Lakini baadaye wanaendelea na sare sare, mwisho wa siku wanapoteza kabisa.
Mimi cha kuambia ni kwamba waendelee kuangalia tu Yanga hii. Kwa sababu tulikoanza ndio tunakoendelea sasa hizi. Zimeanza moja moja, mbili mbili, sasa hizi ishafika 4.
Na tumeona maingizo mapya ya Yanga, golikipa mpya na uingizo wa Sure Boy. Kitu gani ambacho umekiona kwa wachezaji hao wapya wa Yanga?
Kwanza kitu ambacho nimekiona kwa wachezaji wote wawili ni kwamba walikuwa wako tayari kuchezea Yanga. Kwa sababu kwa mfano goalkeeper unamuona, naweza kusema kwamba amecheza 100%, kwa maana kwamba alipotakiwa kuzuia amezuia, alipotakiwa kudaka amedaka, alipotakiwa kucheza amecheza. Kwa hiyo unamuona ni mchezaji ambaye kwa kweli anastahili kuchezea Yanga. Lakini pia Sure Boy unamuona amekuja amecheza muda mdogo, lakini amepiga pasi 100% na unamuona anatengeneza nafasi kwa ajili ya wenzake kufunga. Kwa hiyo ni kwamba kama nilivyosema mwanzo kwamba timu imeendelea kuimarika na mambo kwa kweli mwaka huu ni mazuri sana.
So far
Yanga wanahitaji kuhamasishwa, shehe, washahamasika. Washahamasika.
Kwa namna moja ama nyingine.
Kubwa zaidi ni kwamba washabiki wa Yanga wajue kwamba mambo ndio yameanza, kwa sababu najua Yanga kama mnavyojua miaka mitatu iliyopita hapa hatukuwa na timu nzuri sana. Tumekuwa tunacheza katika jitihada, lakini yako mambo ambayo yamekuwa yanakwama. Lakini mwaka huu kidogo tumekuja tofauti na miaka mingine iliyopita. Kwa hiyo kwangu mimi nachoweza kuambia tu watu wa Yanga kwamba mafanikio ni safari, kwa hiyo subira ni muhimu, lakini wanaona leo matunda ya subira yao miaka mitatu. Leo hii wana timu nzuri ambayo inawapa burudani, inawapa furaha, na hata aliye nyumbani, aliyekuja uwanjani, wote tunatoka tukiwa na furaha kubwa sana.
Tarajia huu moto unaenda kuwashwa tena visiwani Zanzibar kwenye Mapinduzi.
Kama kawaida, kama kawaida. Mwaka huu hakuna kitakachobaki.
Vyote mnabeba.
Vyote tunabeba.
Tunabeba
Kila kitu.
Tunabeba mpaka
Kila kitu unachokijua.
Na Yanga ilikuwa aishi.
No, kwangu mimi kama nilivyosema mwanzo kwamba hii yote ni timu sasa imeanza kuwa timu.